Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, popote pale mlipo, mkiwa mko Tanzania au ikiwa ni nje ya Tanzania, kwa heshima na taadhima ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninapenda kabla bado sijatoa taarifa muhimu katika umma wa Kiislamu, basi ninapenda niitangulize kauli ya kiongozi wetu bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba idha mata ibnu adama inqata amalu, mwanadamu anapokufa hakuna tena ibada ambayo atakayoweza kuifanya ikaweza kumpatia manufaa isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza, sadaqatul jariya, ni sadaka yenye kuendelea. Akiwa yuko hai, basi moja kwa moja thawabu zitamfikia. Akiwa amekufa, basi moja kwa moja thawabu zimtamfikia. Lakini pia jambo la pili, au ilmu yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa. Kama endapo utasomesha elimu ikiwa ni fani na kadhalika, basi moja kwa moja kwa yule atakayetumia, moja kwa moja utakuwa wewe ni mwenye kupata thawabu ukiwa uko hai au ukiwa umekufa. Lakini jambo la tatu, au waladun salih yad'u lahu, au kijana mwema ambaye atakayekuwa ana desturi ya kuwaombea dua wazazi wake wawili. Haya mambo matatu haya ni mambo ambayo kwa mu'min, kwa Muislamu anatakiwa kuyazingatia sana na kuyajengea mazingira ili mambo haya matatu yasije yakampita. Lengo letu ni hili jambo la kwanza, sadaqatul jariya, yani sadaka yenye kuendelea. Katika huu upande wa sadaka yenye kuendelea, napenda sasa kukujulisha ndugu yangu Muislamu au ndugu zangu Waislamu kuwa kwa niaba ya Masjidi Songea au kwa niaba ya bodi ya wadhamini ya msikiti wa Songea, msikiti wa Songea ambao upo maeneo ya Ilala, mtaa wa Songea, karibu na soko la Machinga Complex, kwa kushirikiana na waumini wetu tumeweza kununua ardhi ambayo ina ukubwa wa square mita 5634 ambalo lina thamani ya shilingi milioni 50,706,000. Na katika kiwango hicho cha milioni 50,706,000 hatudaiwi hata senti 5. Na hii yote ni kwa nguvu za waumini na wala si vinginevyo. Kwa kutokana na utaratibu ambao tuliokuwa nao sasa hivi, tumeshauriana na kuona kwamba eneo lile lote sasa hivi inatakiwa tulijenge uzio au fensi ambayo ni ya kudumu kabla bado hatujaingia katika ujenzi husika wenyewe, eneo lote tuweze kuliwekea uzio. Tukazungumza na wataalamu. Baada ya kuzungumza na wataalamu, wakatueleza na kufanya mahesabu ambayo tulikuwa tumefanya, imefikia shilingi milioni 30,047 ili kuweza kukamilika uzio wote. Kutokana na hivyo basi, tukaona sasa moja kwa moja tuwahusishe au tuwashirikishe na ndugu zetu ambao wako Dar es Salaam, wako mikoani, wako nje ya Tanzania, ili washirikiane nasi katika ibada hii ambayo ni muhimu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tunaomba kwa kupitia tangazo hili ujitahidi ala kulli hali uweze kuwekeza sadaka yako ambayo ni sadaka endelevu au sadakatul jaria. Kama vile tulivyokitaja, kiwango kinachotakiwa ni hicho. Lakini pia Sadaka yako hii usije ukatuma kwa njia yoyote ile isipokuwa ni njia kwenye akaunti yetu ya benki ya Masjidi Songea. Kwa hiyo kama endapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia ukawa wewe ni mwenye kumiliki shilingi 100,000, shilingi 2,000, shilingi milioni 1, shilingi milioni 10, fanya biashara na Mola wako. Lakini pia vile vile pesa hiyo utakapokuwa tayari umeshaiingiza kwenye account ya msikiti Masjidi Songea, unatakiwa uirushe ile slip ya benki katika au kupitia katika namba hizi zifuatazo, na namba yenyewe ni 0719664421, na hii pia vile vile namba nyingine ni 0784488732. Kwa ni namba hizo ambazo zitakuwa zinapita kwenye skrini yako hapo. Lakini pia vile vile pesa hiyo unatakiwa uingize katika akaunti ya msikiti, na ninaomba pia vile vile ninukuu namba ya akaunti. Namba ya akaunti ni 00 21 40 37 95 10 001, na bila shaka account namba hiyo itakuwa inapita mbele ya skrini yako hapo. Lakini pia vile vile jina la akaunti hiyo hakikisha liwe linasoma Almasjid Songea. Jina la account ni Almasjid Songea. Lakini pia vile vile iwe ni kwenye branch lolote, lakini ni katika Amana Bank. Ndugu yangu Muislamu, kwa taarifa hii ambayo ni muhimu, kama itakuwa haujafahamu chochote, basi unaweza kuwasiliana nasi kwa ajili ya kukupa ufafanuzi kupitia katika namba tajwa ambazo zinazopita katika skrini yako hapo. Lakini pia vile vile ninaomba kwa wewe ndugu yangu Muislamu, kwa lile ambalo utakalokuwa tayari umeshalielewa hapa, basi moja kwa moja lisiwe ni la kwako peke yako. Mfikishie ndugu yako Muislamu, ifikishie familia, tuwafikishie jamaa zetu. Lengo na madhumuni ili ni kwamba ukuta ule uweze kusimama. Lakini pamoja na yote, kwa namna yoyote ambayo kwako unaona ni rahisi, basi moja kwa moja tunakukaribisha. Naomba nimalize tangazo hili au taarifa hii kwa kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu anasema ya kwamba man dalla ila alkhairi kafailihi, mtu yoyote mwenye kujulisha katika jambo la kheri basi anapata thawabu kana kwamba ametenda. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, kutokana na kauli hii ya Mtume Muhammad sallallahu na kunasihi moja kwa moja, sambaza ujumbe huu kwa kila ndugu yetu ambaye ni Muislamu. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yako katika Uislamu Ustadh Malenga Juma Bakari kutoka Masjidi Songea. Ila liqa.